Mimi bado ni mchezaji wa TRA na bado pia na mkataba na TRA.
Una mkataba na TRA, labda mkataba wako mpaka sasa hivi bado wa muda gani? Bado mkataba mrefu au tayari unaelekea elekea?
Sasa unaelekea elekea.
Unaelekea elekea.
Yeah.
Kwa timu ambayo inamtaka CHOBWEDO wanaweza wakaja wakagonga hodi TRA wakazungumza na meneja.
Wataongea na meneja yangu, watazungumza tu.
CHOBWEDO ni Mtanzania, lakini tumefahamu kwamba ni winga ambaye watu wanakuzungumza sana, na tunaona baadhi ya vilabu vinaleta mawinga kutoka nje ya mipaka ya Tanzania na hawafanyi vizuri. Siri ya CHOBWEDO kufanya vizuri na kucompete na mawinga kutoka nje ya mipaka ya Tanzania na kuzungumzwa sana ni nini?
Mimi naona yani kwa mimi ninavyoona kiukweli, yani mimi nacheza kwa kumsikiliza mwalimu. Kwa hiyo siwezi nikasema labda na kitu kikubwa kuwashinda hawa wanaokuja kwa sababu ni wachezaji wazuri. Yani mimi nacheza kwa kumsikiliza mwalimu. Kwa hiyo nashukuru yani hicho watu wa Tanzania walichokipokea, ila wasione kwamba mimi ni bora sana, hapana. Yani mimi ni mchezaji ambaye nasikiliza tu maelekezo ya mwalimu, nacheza kadri ya uwezo wangu, naonesha nilichonacho. Kwa hiyo mimi sio kama eti mchezaji fulani labda mkubwa sana na washinda wachezaji wengine, kiukweli hapana.
The way unavyocheza unajiona ni aina ya winga wa namna gani?
Kwa mimi naona yani kiukweli mimi sijiangalii kiukubwa sana. Yani mimi bado nahitaji ni pushi tuisaidie TRA iweze kubaki kwenye ligi. Bado yani na kazi kubwa sana ya kufanya. Yani kiasi kwamba hichi kinachozungumziwa na mimi nikiangalia hivi ligi ilivyo nahisi bado kabisa hata hatujafikia kiwango kile ambacho kinatakiwa kuzungumzwa hivi.
CHOBWEDO, wakati jana mchezo unaendelea, performance yako pia iliwafurahisha mashabiki wa Simba. Kuna wakati walikuwa wanalimba jina lako. Wewe kama mchezaji ulikuwa unapata picha gani katika akili yako?
Kiukweli nimejisikia vizuri. Unajua unapocheza na timu kubwa kama hizi, kile unachokionyesha wanakuwa wamekiheshimu, wamekipokea vizuri. Kwa hiyo pia ni jambo zuri. Kwa hiyo nashukuru kiukweli. Mimi yani sina kikubwa sana cha kusema zaidi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi nilichokionyesha basi.
Ulimsikia Ahmed Ally msemaji wa Simba?
Asubuhi ndo nimeingia ingia mtandaoni, nimesikia sikia hizi taarifa. Kiukweli nimeona, nimeziona kiukweli.
Tutarajie muendelezo sasa kutoka kwa CHOBWEDO.
Mwendelezo wangu ni ule ule. Yani ukiangalia mechi nyingi za nyuma tunazocheza kiukweli CHOBWEDO ni yule yule, hajabadilika. Sema tu kwa sababu mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambazo zinaangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo mtu akikuona ndo anaona kwamba huyu ndo yuko hivi. Kiukweli mimi niko vile vile. Ya ndo mechi zangu nazocheza mechi zote, yani ukibahatika kuangalia mechi zote mimi ndo nacheza hivi.
CHOBWEDO, kwa wachezaji wa kigeni, mchezaji gani hasa ambao unamtazama unaona kwamba ana kitu ambacho pia na wewe kinaweza kukuongezea wanaocheza ligi ya ndani hapa?
Kiukweli yani kwenye ligi yetu na wachezaji wengi bora sana. Yani nisiwe muongo, yani nawaheshimu kila mchezaji. Kwa hiyo wachezaji wengi ni wazuri. Kwa hiyo mtu anapofanya vizuri pia kuna mazuri unayachukua, pia unazidi na wewe kuyafanyia kazi ili uweze kuwa bora zaidi. Kwa hiyo mimi namheshimu kwa wachezaji wote wanaocheza ligi, ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo najifunza pia kutoka kwao hivyo.
Hamna mchezaji ambaye anakuvutia wa kigeni ambaye anacheza ligi ya ndani?
Ya, wako wengi tu, yani asilimia kubwa.
Mmoja wapo.
Nahisi wengi sana, wengi sana.
CHOBWEDO, mbona unapinda pinda? Mmoja wapo anakuvutia.
Wako wengi. Mi yani kwa mimi kiukweli naona wako wengi sana. Yani wengine majina yao sijayashika sana, lakini ni wachezaji wazuri kiukweli.
Ikitokea ofa ya Simba na ya Yanga, wapi unatamani kuona kwamba ukiweka mchango wako timu inaenda kufanya vizuri?
Yani kiukweli mimi naona bado sijafikia huko kusema eti nikapushi katika hizi timu kubwa labda nikaongeze kitu. Nahisi bado kabisa sijafikia huko.
Unahisi uwezo wako bado kucheza Simba na Yanga?
Mimi nahisi bado kabisa.
Kwa nini?
Bado najiona bado kabisa sijafikia level hiyo. Level ni kubwa.
Wakati jana wanasema umemlaza ovyo kibabage.
Na wao tu wanavyoona, lakini bado na safari kubwa sana ya kufanya kiukweli.
Sio miongoni mwa wachezaji ambao wameitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Unatamani mwalimu Miguel Gamondi akiita tena kikosi chake cha national team uwe miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kuiwaisha Tanzania katika michuano mikubwa ya AFCON?
Kiukweli ukiitwa timu ya taifa ni jambo zuri, kwa hiyo mimi nitapushi kadri ya uwezo wangu, Mungu akijalia siku nikiitwa hivyo nitaenda kuonesha kitu nilichonacho. Kwa hiyo siwezi nikazungumzia sana labda vipi, lakini mimi nawashukuru watu walioitwa kiukweli, Mungu akawasaidia, wasaidie nchi yetu.